Shukran sana, shukran sana, mimi nashukuru sana. Unajua jambo ambalo mfahamu ni ya kwamba mimi ni shemeji yenu, niko na mtoto pale Bongo.
Una mtoto?
Na napenda sana wabongo sana.
Shemeji yetu, una mtoto wapi? Yuko mkoa gani? Yupo wapi? Anaitwa nani? Mamake nani?
Niko na mtoto na msichana wa Kimeru, ndugu yangu, Meru.
Msichana wa Kimeru kaka, umekuja Bongo kweli kuchukua dada wetu?
Mbona mimi nimeishi Bongo babu, si mimi nimeishi pale Mbezi Beach, pale Mtawakanga, na nimekuwa sana na washikaji wangu sana, niko na washikaji sana huko Bongo.
Kwa hiyo unajua yani game ya Bongo, unawajua wa Bongo pia, ndio maana uko free kuongea kuhusu Bongo.
Siku zote babu, siku zote ni mandugu.
So kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, labda ajui Kapisol ni nani, anafanya nini, unaweza ukatueleza ni nani, what do you do for a living, una mishe mishe gani nje ya huu umaarufu ambao tumekuwa nao sasa hivi kwenye mitandao?
Cassypool ni mume, ni baba ya watoto 9, mume wa mke mmoja, ni mcha Mungu, ana hofu ya Mwenyezi Mungu siku zote. Cassypool ni mwanasiasa, Cassypool ni mburudishaji, naweza sema tu nilikuwa msanii lakini si usanii nikawacha kwa sababu siku
Usanii wa nini? Wa kuimba au uigizaji?
Niligombea kiti cha urais hapa nchini Kenya.
Hapa naona Kapisol kidogo internet yake kama haipo stable hivi. Yeah, kwa hiyo Kapisol. So internet yako Internet yako haikuwa stable vizuri.
Ndio babu.
Kwa hiyo naomba urudie kidogo. Ulisema wewe ni mwanasiasa, ulisema ni msanii. Tunataka tujue ni msanii wa muziki au ni msanii wa maigizo?
Ninasema mimi naigiza, mimi ni msanii wa muziki, nimefanya muziki, nimefanya kuigiza, mimi ni mume, mimi ni baba, mimi ni mwanasiasa, niligombea kiti cha urais nchini Kenya na ni sasa hivi nimesupport rais ambao ni William Samoei Ruto, anajulikana kama kwa umaarufu chawa wa rais.
Kwa sasa hivi wewe ni maarufu kama chawa wa rais, japo uligombea urais pia ukashindwa.
Ndio kakaangu.
Da, hongera sana brother. Umefika levels ambazo you have a story to tell. Yani unaweza kumwambia mtu so rahisi unajua. Yeah, courage kubwa kwa Nibele unagombea urais pale TZ nini.
Yani ni courage kubwa sana.
Unanielewa sijui?
Yeah.
Okay. Nataka kwanza before anything utuambie, utuweke sawa hapa. Sasa hivi wewe unaenda kama nani? Ni msemaji wa Khaligraph Jones au unaenda kama msemaji wa Kenyan Music Industry?
Mimi naenda kama msemaji wa Kenyan Music Industry, siwezi kuwa msemaji wa Khaligraph Jones. Khaligraph Jones ni msanii ambao anamjua, ni mdogo kwa mimi bado niko mkubwa sana kujua Khaligraph Jones. Ninapoongea kuhusu usanii ninaongea kwa niaba ya wasanii wote wa Kenya. Vile nimekuambia mimi ni chawa wa rais, mimi ni mkubwa sana. So siwezi kuwa msemaji wa Khaligraph Jones. Naomba kama mtangazaji utoe hiyo kauli ya kwamba mimi ni msemaji wa Khaligraph Jones. Siwezi kuwa na sitawahi kuwa. Mimi ni msemaji wa wasanii wa Kenya.
Nimeitoa hiyo kauli, nimefuta kauli kabisa.
Kabisa, nashukuru.
Unahisi muziki wa Kenya una lack kitu gani kufika mbali?
Unanipata babu?
Nakupata kaka. Sawa. Sasa umeshasema wewe sio msemaji wa Khaligraph, wewe ni msemaji wa Kenya na nimefuta kauli. Wewe ni msemaji wa industry music ya Kenya, au sio? Nataka turudi nyuma kwanza Tanzania. Nimeona kuna clip yako ile unasema wasanii wa Tanzania na wananchi wa Tanzania, unasema wakiongea Kiingereza kwa dakika 3 kwa nusu saa wanajisikiaje, na wakiongea kwa masaa au kwa siku nzima wanajisikiaje? Hebu sijaipata ile.
Nilisema tu nikasema ya kwamba wasanii wengi, hata sio wasanii peke yao, ninasema tu kwa jumla kama nchi, Kiingereza, na sio ati ilisemekana kwa ubaya shekhe, ni kusema kwamba mnajivunia lugha ya Kiswahili, lakini nilisema ni ngumu sana kupata Mtanzania anaongea Kiingereza kwa dakika moja, labda aongee sekundi 2 ama sekundi 3, lakini akiongea masaa kama lisali moja, ndugu yangu anachanganyikiwa, kichwa na muuma mpaka anapelekwa ICU. Hiyo kauli isikuwa ni kauli ambayo inakwaza watu roho, ni ya kwamba pia ni vizuri sana kujivunia lugha ya Tanzania, lugha ya Kiswahili kama lugha ambayo watu wote wanaienzi. So nilisema hivyo na nilisema na confidence sana ya kwamba kupata Mtanzania ambaye anaongea Kiingereza ni shughuli, ndugu yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeketi pale Tanzania, nimeenda mpaka ofisi za serikali, na ukipata pale ofisi ya serikali hata kila kitu inaandikwa kwa Kiswahili. So haikuwa ni jambo la kusema kubwa tu sana ya kwamba ikuwe ni wana mind, kama mna mind msimind, tafadhali naomba msimind. Pia mimi najivunia sana lugha ya Kiswahili kwa sababu nilijifunza lugha ya Kiswahili. So nilikuwa najaribu kusema kwamba hamjui tu lugha ya Kiingereza, lakini hata hivyo kusema hivyo bado mnajivunia lugha ya Kiswahili ambayo pia mimi najivunia.
So uliwahi kujaribu kuongea na Watanzania wangapi kwa dakika moja Kiingereza wakashindwa, wakaumwa kichwa, wakaenda kulazwa?
Kuna Mtanzania mmoja pale Tanzania hajui kuongea Kiingereza kabisa, lakini siwezi kumtaja jina kwenye live on air kwa sababu itakuwa ni mbaya sana. Nilimuongelesha tukiwa Sauzi, ni mwana kabisa, tulikuwa naye Sauzi, tukaongea naye Kiingereza kidogo kidogo, akaenda akapumzika. Tulikuwa na mwana hapo, mwana wangu kabisa anaitwa Steve, lakini siwezi mtaja yule mwingine, tulikuwa naye Sauzi pale, akachanganyikiwa mpaka kameza dawa. So yote tano tisa ni ya kwamba ninaweza kurudia tu na niseme ya kwamba yote tano tisa naweza rudia kwa kusema kwamba cha msingi cha muhimu ni ya kwamba tunajivunia, si tuko ubaya, tunajivunia lugha ya Kiswahili, lakini tunajua kwa undani ya kwamba Kiingereza ni shughuli, kinge ni shughuli na nyinyi kama Watanzania. Tuseme ukweli, tuaibishe shetani ndugu yangu, na tusalimiane, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, kila mtu aende shughuli zake, lakini kinge ni shughuli kwa Watanzania.
Kinge. Kinge.
Kinge babu, Kiingereza
Oh. Okay, since Kiingereza sio shughuli kwa Wakenya, inaonekana hivyo kwa sababu nimeona Wakenya wengi especially kwenye hii challenge ya Khaligraph Jones na rap game ya Tanzania. Nimeona Wakenya wengi wakiclaim pia Khaligraph pia akiwa ni mmojawapo, like they can't even swag in English and stuff like that na nini. Inaonekana mnaamini sana Kiingereza ni njia mojawapo ya nyie kufanikiwa pengine musically na kwenye maisha kwa ujumla kama Wakenya.
tuwezi kusema, unajua dunia inaenda sasa international shehe. Dunia inaenda international. Kama hujui kinge ndugu yangu, utaenda kuongea wapi ndugu yangu, hata na wawekezaji ndugu yangu. So tunaweza kusema kwa tasnia ya muziki, na siku zote mimi nasema kwa tasnia ya muziki, for you to go international lazima ukuwe unajua lugha ambayo unaongea na wale international, kwa sababu East Africa ni lugha ambayo walikuwa colonized, ni wali colonize, kuwa colonized, nasemaje, walitawaliwa na Waingereza na wakatawaliwa na wazungu.
Walitawaliwa.
Yeah, so you cannot go international if you don't speak English. Aya, cha pili ni hivi, ni ya kwamba yule ambao nyinyi mnamsifia sana Diamond, ambao ni ndo Simba wenu, yeye akienda Uingereza kuimbia Waingereza anawaimbia nini? Anawaimbia Kiswahili? Anawaimbia Kiswahili kweli? Hamna. Na ndio siku zote tunasema hakuna vile utaniconvince ya kwamba Diamond ako mkubwa sana kushinda wasanii ambao wanaimba wakina Wyre the Love Child wa Kenya, wanaimba Kiingereza na wanasikika mpaka Jamaica. Diamond ataimba Jamaica kweli asikike, ndugu yangu? Mbona tunakuwa ni ile njia tu ya kwamba mnataka kujisifia kuhusu wasanii wenu kuhusu nani, ama ataimba Kiingereza shekhe, ataimba Jamaica wamsikie?
Kwa hiyo Diamond wewe unaamini hawezi akaimba Kiingereza nje ya Tanzania? Hawezi akafanya shows especially huko nje Jamaica and stuff.
Yote tano tisa tunasema ya kwamba Diamond anatuuzia uoga, hawezi kuimba Kiingereza watu wamsikie huko nje, labda aimbe ile nyalimba na nio. Lakini naweza kuambia kwamba sisi tunajivunia, tuko na wasanii wakubwa sana, tuko na wasanii kama wakina Wyre the Love Child wanaimba Kiingereza, tuko na Marege artist wenye wamefanya kazi za Kiingereza, tunajivunia sana shehe. Tuko na Khaligraph ambaye ni rapa mkubwa sana.
Diamond,
So siku zote ikifika kwenye kinge, wekeni heshima madogo, wekeni heshima, mjue ya kwamba bado sisi tuko juu yenu sana.
yeah.
Mnaweza kushinda kwa twasida kwa kuimba vimbo mapenzi mapenzi nini nini, lakini tukirudi kwenye international game, weka heshima, mwambie Mondi aweke heshima na watu wote waweke heshima. Ikifika kwa tasnia ya muziki ya Kiingereza tunakuwa namba moja East Central Africa, hata Nigeria wanatuogopa shehe.
Shehe, juzi Diamond aliperform show moja inaitwa Afro Nation USA Detroit, ambapo East Africa nzima alitoka Diamond shehe, anaimba Kiswahili na alienda kuperform Kiswahili shehe, na Khaligraph na wasanii ambao wanaimba Kiingereza Kenya hawakwenda shehe. How about that?
Ni kwa sababu siku zote jamaa wako anajituma sana, ananunua show, tunazijua, kwani ni siri? Yanunua watu ambao wako show hapa Kenya. Tunasikiza shehe, yeye yanunua. Acha nikwambie, mziki ukienda ucheze mdundo watu watasikia tu, watasikia ni mdundo wanasikia, lakini hawasikii content niko kwa mziki. Khaligraph hakwenda pale kwa sababu ana uwezo ya kutoa hela. Tunajua Mondi ana uwezo wa kutoa hela, na hiyo ndio ukweli wa mambo, lakini siku zote tunasema kwamba wale wazungu walichezewa mziki tu ndio jamaa apate mileage, lakini hakuna mtu alisikia pale. Ungemchukua Khaligraph umpeleke pale, ama umchukue Wyre umpeleke pale, wangemsikia. Wao wanasikia nini shehe? Wao wanasikia nini? Wanasema sasa Mondi anawaimbia, wanasikia nini? Tuache masela ndugu yangu, tuache, msituuzie uoga siku zote, msituuzie uoga.
Hii ni show yake kama ya nne shehe ya Afro Nation anaperform. Hii ni show yake kama ya nne hivi ya tano Afro Nation.
Ndio nakwambia,
Sijamuona msanii wa Kenya
akiperform nini? Anaperform Kiswahili, akiperform yatapita.
anaperform Kiswahili na wanaenjoy
Wanaenjoy kivipi? Wanasikia mdundo babu.
kweli.
Babu, acha nikwambie siku zote ndugu yangu, leo hii sisi tunadhani yule mwingine tulikuwa naye Sauzi pale akachanganyikiwa mpaka kameza dawa. So yote tano tisa ni ya kwamba ninaweza kurudia tu na niseme ya kwamba yote tano tisa naweza rudia kwa kusema kwamba cha msingi cha muhimu ni ya kwamba tunajivunia, si tuko ubaya, tunajivunia lugha ya Kiswahili, lakini tunajua kwa undani ya kwamba Kiingereza ni shughuli, kinge ni shughuli na nyinyi kama Watanzania. Tuseme ukweli, tuaibishe shetani ndugu yangu, na tusalimiane, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, kila mtu aende shughuli zake, lakini kinge ni shughuli kwa Watanzania.
Kinge. Kinge.
Kinge babu, Kiingereza
Oh. Okay, since Kiingereza sio shughuli kwa Wakenya, inaonekana hivyo kwa sababu nimeona Wakenya wengi especially kwenye hii challenge ya Khaligraph Jones na rap game ya Tanzania. Nimeona Wakenya wengi wakiclaim pia Khaligraph pia akiwa ni mmojawapo, like they can't even swag in English and stuff like that na nini. Inaonekana mnaamini sana Kiingereza ni njia mojawapo ya nyie kufanikiwa pengine musically na kwenye maisha kwa ujumla kama Wakenya.
tuwezi kusema, unajua dunia inaenda sasa international shehe. Dunia inaenda international. Kama hujui kinge ndugu yangu, utaenda kuongea wapi ndugu yangu, hata na wawekezaji ndugu yangu. So tunaweza kusema kwa tasnia ya muziki, na siku zote mimi nasema kwa tasnia ya muziki, for you to go international lazima ukuwe unajua lugha ambayo unaongea na wale international, kwa sababu East Africa ni lugha ambayo walikuwa colonized, ni wali colonize, kuwa colonized, nasemaje, walitawaliwa na Waingereza na wakatawaliwa na wazungu.
Walitawaliwa.
Yeah, so you cannot go international if you don't speak English. Aya, cha pili ni hivi, ni ya kwamba yule ambao nyinyi mnamsifia sana Diamond, ambao ni ndo Simba wenu, yeye akienda Uingereza kuimbia Waingereza anawaimbia nini? Anawaimbia Kiswahili? Anawaimbia Kiswahili kweli? Hamna. Na ndio siku zote tunasema hakuna vile utaniconvince ya kwamba Diamond ako mkubwa sana kushinda wasanii ambao wanaimba wakina Wyre the Love Child wa Kenya, wanaimba Kiingereza na wanasikika mpaka Jamaica. Diamond ataimba Jamaica kweli asikike ndugu yangu? Mbona tunakuwa ni ile njia tu ya kwamba mnataka kujisifia kuhusu wasanii wenu kuhusu nani, ama ataimba Kiingereza shehe, ataimba Jamaica wamsikie.
Kwa hiyo Diamond wewe unaamini hawezi akaimba Kiingereza nje ya Tanzania? Hawezi akafanya shows especially huko nje Jamaica and stuff.
Yote tano tisa tunasema ya kwamba Diamond anatuuzia uoga, hawezi kuimba Kiingereza watu wamsikie huko nje, labda aimbe ile nyalimba na nio, lakini naweza kuambia kwamba sisi tunajivunia, tuko na wasanii wakubwa sana, tuko na wasanii kama wakina Wyre the Love Child wanaimba Kiingereza, tuko na Marege artist wenye wamefanya kazi za Kiingereza, tunajivunia sana shehe. Tuko na Khaligraph ambaye ni rapa mkubwa sana.
Diamond,
So siku zote ikifika kwenye kinge, wekeni heshima madogo, wekeni heshima, mjue ya kwamba bado sisi tuko juu yenu sana.
yeah.
Mnaweza kushinda kwa twasida kwa kuimba wimbo mapenzi mapenzi nini nini, lakini tukirudi kwenye international game, weka heshima, mwambie Mondi aweke heshima na watu wote waweke heshima. Ikifika kwa tasnia ya muziki ya Kiingereza tunakuwa namba moja East Central Africa, hata Nigeria wanatuogopa shehe.
Shehe, juzi Diamond aliperform show moja inaitwa Afro Nation USA Detroit, ambapo East Africa nzima alitoka Diamond shehe, anaimba Kiswahili na alienda kuperform Kiswahili shehe, na Khaligraph na wasanii ambao wanaimba Kiingereza Kenya hawakwenda shehe. How about that?
Ni kwa sababu siku zote jamaa wako anajituma sana, ananunua show, tunazijua, kwani ni siri? Yanunua watu ambao wako show hapa Kenya. Tunasikiza shehe, yeye yanunua. Acha nikwambie, mziki ukienda ucheze mdundo watu watasikia tu, watasikia ni mdundo wanasikia, lakini hawasikii content niko kwa mziki. Khaligraph hakuenda pale kwa sababu ana uwezo ya kutoa hela. Tunajua Mondi ana uwezo wa kutoa hela, na hiyo ndio ukweli wa mambo, lakini siku zote tunasema kwamba wale wazungu walichezewa mziki tu ndio jamaa apate mileage, lakini hakuna mtu alisikia pale. Ungemchukua Khaligraph umpeleke pale, ama umchukue Wyre umpeleke pale, wangemsikia. Wao wanasikia nini shehe? Wao wanasikia nini? Wanasema sasa Mondi anawaimbia, wanasikia nini? Tuache masela ndugu yangu, tuache, msituuzie uoga siku zote, msituuzie uoga.
Hii ni show yake kama ya nne shehe ya Afro Nation anaperform. Hii ni show yake kama ya nne hivi ya tano Afro Nation.
Ndio nakwambia,
Sijamuona msanii wa Kenya
akiperform nini? Anaperform Kiswahili, akiperform yatapita.
anaperform Kiswahili na wanaenjoy
Wanaenjoy kivipi? Wanasikia mdundo babu.
kweli.
Babu, acha nikwambie siku zote ndugu yangu, leo hii sisi tuna za ndani, sisi tuko na za ndani babu. Unaona Khaligraph akiitwa international analipwa pesa mingi sana. Yule Simba wenu akienda pale ananyenyekea kwa vile anataka picha. Mbona tunazijua na hatuongei?
Unazitoa wapi hizo?
Nionyeshe lini kwenye private jet ambao jamaa wenu ule Simba wenu akipiga ndani ya private jet anaonyesha kwamba wamekaa pale wametulia wanakula maseke kama kawaida. Mbona inasimama chini tu? Mbona ipai yaendi juu? Mbona zile gari hazitoki? Msituuzie uoga babu.
Unataka uniambie Diamond zile private jet anazo record video anaposti zipo chini hapai, ni uongo anatania, ndio maana haziko hewani.
Unataka mtupostie picha ambao mko juu mnapiga sherehe kwenye private jet. Mtuoneshe picha ambao private jet inatua kutoka juu, tuone kutoka juu, mkirushka chini, mkishuka kwenye private. Mbona mimi kesho naenda kupiga picha nikutumie nikichukua kwa private jet, niwaambie washeni tu alafu mzime. Hizo mzandani tunajua, msituuzie uoga babu. Sisi mapumbu babu.
Sasa mbona wasanii wa Kenya wapigi picha hizo babu, ili ziwa brand babu?
Ni kwa sababu hatutaki kuwa fake, tunataka kuwa real, tunafanya kazi babu. Unapata hiyo point shehe? Tulieni tuwafundishe Kiingereza. Tulieni tuwafundishe vile game inaenda. Wacheni kutuuzia uoga babu ya plastiki babu.